Moja kati ya habari ambazo zimemake headline ni issue ya Karen ambaye inasemekana kwamba amenasa ujauzito wa Diamond Platnumz, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao, na mimi nikasema hapana, haiwezekani ukaikosa habari kama hii ikiwa bado ya moto kwenye maganda yake. Kwamba umfahamu Karen, huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mtoto wa mtangazaji kutoka pale Clouds Media Group, na kuwa namzungumzia Captain Gardner G. Habash, huyu ni binti yake. Sasa inasemekana kwamba Karen ana ujauzito wa Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi humuoni katika kutoa ngoma akionekana pia, na hata ukipita katika Instagram page yake imekuwa ngumu kuona Karen akiposti posti picha ambazo utaona tumbo lake. Kwa hiyo za ndani ndani zinasema kwamba Karen ni mjamzito, na watu wakawa wanajiuliza kuwa mjamzito sio kitu kibaya, kwa sababu ni mwanamke, lazima atabeba mtoto katika tumbo lake. Je, nani baba wa ujauzito huu? Ndipo ambapo taarifa ikaja kwamba baba wa ujauzito ni Father Abraham, watu wanamuita hivyo, kwamba Diamond Platnumz, baba mwenye watoto wengi. Sasa mambo yamekuwa mengi sana, kila mmoja amekuwa akisema kwamba Karen kipindi anakwenda kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz alijifikiria mara mbili mbili, au aliamua tu kwa sababu mapenzi hayachagui huyu ni nani na huyu ni nani, au ilikuwa ni bahati mbaya? Ni moja kati ya swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana na kukosa majibu. Lakini taarifa hizi zimeenea kama moshi wa kifuu kutoka kwa DC wa Insta Bwana Mwijaku. Mwijaku ndo amethibitisha hili na kuweza kumwambia Karen kwamba je, na wewe utaambiwa ukoo umejaa kama Hamisa ambavyo aliambiwa ukoo umejaa, au wewe watakuonea aibu na watampokea mtoto wako nyumbani? Hilo ni swali ambalo Mwijaku alikuwa anahoji. Mwijaku kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Malkia Karen na kuandika, mwakani na wewe utasherehekea birthday ya mwanao, na wewe utaingizwa kwenye top 3 ya waliofanya zinaa bila kinga na haramia. Chini pale akaandika kwamba sijui na wewe utaambiwa ukoo umejaa au wataona haya watagi wasiojua kuvaa kinga ambao ni mwaka wao wa mwisho huu, kwamba sijui na wewe utaambiwa ukoo umejaa au wataona haya. Hicho ndicho ambacho Mwijaku alikiandika. Katika hii picha ya Karen ambayo aliiposti, ilikuwa ni picha ambayo haimuonyeshi full, imekatwa tu na kumwambia kwamba mwakani na wewe utasherehekea birthday ya mwanao. Siku ambayo picha ya Mwijaku aliposti ni tarehe 2 Oktoba, siku ambayo Diamond Platnumz anakuwa amezaliwa, anaongeza mwaka, lakini pia mtoto wake ambaye alizaa na Tanasha naye alizaliwa tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo wanakuwa wanasherehekea siku moja. Kwa hiyo ndio maana Mwijaku aliposti hiyo siku na kusema kwamba mwakani na wewe utasherehekea birthday ya mwanao na wewe utaingizwa kwenye top 3 ya waliofanya zinaa bila kinga na haramia. Mwijaku amekuwa akimuita Diamond Platnumz haramia, wanajua na wenyewe kwenye mambo yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mwijaku alikiandika. Watu wakawa wanajiuliza haramia ni nani? Mwijaku amekuwa akimuita Diamond Platnumz ni haramia, lakini pia sijui na wewe utaambiwa ukoo umejaa au wataona haya. Ni nani ambaye aliambiwa ukoo umejaa? Nikurejeshe nyuma mwaka 2020 baada ya Hamisa kwenda kufanya interview pale Wasafi FM na kusema kwamba tumekuwa tukimtafuta mama, na hata kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake ya mwaka huu akasema kwamba alimtumia message Diamond Platnumz akamwambia mwambie mama happy birthday. Diamond akasema hapana, namba yake hii hapa, mwambie wewe. Hamisa kaa akimtumia message Mama Dangote, Mama Dangote ajibu, na hata Mama Dangote amekuwa akimtenga yule mtoto. Kwa hiyo Hamisa baada ya kufanya ile interview na akasema amepima DNA ikagundulika yule ni mtoto 100% ni mtoto Diamond. Baada ya vipimo vya DNA, Mama Dangote alikuja akasema kwamba ukoo umejaa, hahitaji kuongeza mtu mwingine katika ukoo wake. Kwa ni jambo ambalo limekuwepo kawaida. Mtu ambaye alisema ukoo umejaa ni Mama Dangote, alimwambia nani? Alimwambia Hamisa. Na hata Zari alipokuja mwaka 2020 Tanzania na watoto wake ile mwezi Novemba, Mama Dangote alisema kwamba ukoo nilokuwa nikiuzungumzia ndio huu. Kwa tayari ukoo wake ni mtoto wa Tanasha, watoto wa Zari, labda na watoto wa Esma na watoto wake, lakini mtoto wa Hamisa hamuhitaji katika familia yake. Ndio maana akasema ukoo umejaa. Kwa Mwijaku aliamua kupitia hapa kwamba je, baada ya Karen kujifungua na yeye ataambiwa ukoo umejaa au wataona haya mtoto wake watampokea? Hicho ndicho ambacho Mwijaku alikiandika. So watu mbalimbali wakawa wana drop comments pale, wanamwambia Mwijaku apunguze ukali wa maneno. Kuna mwingine alimwambia kumbuka una mtoto wa kike Mwijaku, temea mate chini, kwamba sasa hivi usijione kwamba wewe labda wewe ni bora sana, kumbuka una mtoto wa kike. Mwijaku akamjibu mtoto wangu hawezi kuwa mpumbavu kiasi hiki, kwamba mtoto wake hawezi kuwa mpumbavu kama Karen ambavyo ameweza kwenda kuzaa na mtu ambaye tayari akushamjua Diamond Platnumz tabia zake, anakataa watoto na hata kama akiwakubali matumizi yamekuwa Kwa mtihani mpaka wanaletana kwenye mitandao. Kwa nini naye amekubali kwenda kuzaa na Diamond Platnumz? Hicho ndicho ambacho alikiandika Mwijaku, na akajibu kwamba mtoto wake hawezi kuwa mpumbavu kama huyo. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba ubakize akiba ya maneno na wewe umezaa mtoto wa kike sawa, sio unaropoka tu. Kwa hiyo watu wengi walichukizwa na kile alichokiandika kwamba kwa nini hukutumia kinga ukaenda kufanya mapenzi na Diamond Platnumz ukiwa hujatumia kinga, sababu kama ungetumia kinga Karen usingepata ujauzito. Hicho ndicho ambacho Mwijaku alikuwa kikimaanisha, na watu mbalimbali wakachukizwa kwa sababu wanajua sio kwamba binti labda yeye alipenda kuzaa na Simba, labda alipenda, hatuwezi kujua, lakini watu wanachokiamini labda ni bahati mbaya katika mahusiano tu, ile ujauzito ukawa umeingia. Sasa pamoja kuwa na ukaribu kati ya Karen pamoja na Simba, mbona hawajai kuonekana pamoja mara kwa mara? Ila Karen aliwahi kuonekana na Rayvanny kipindi kile ameshiriki katika ile EP ya Rayvanny ya Flowers. Kwa nini tena anakuja kuhusishwa na Diamond Platnumz? Lakini ikaonekana kwamba huko nyuma ziliwahi kutoka story kwamba wawili hawa wana date, na sio jambo geni katika masikio ya watu. Mimi nikaona sio kesi, wacha nipite katika Instagram page ya Karen nione labda hata kuna post ambayo Diamond Platnumz amewahi kudrop comment yake ikaleta utata. Nimekutana na post ambayo Karen aliiposti, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2020, ikiwa ni kwenye kumbukizi ya Diamond Platnumz. Alimposti na kuandika happy birthday to my wallpaper, kwamba happy birthday to my wallpaper. Diamond Platnumz alienda kumjibu kwamba Karen bin Captain lakini malikia. Hicho ndicho ambacho alijibu. Kwa hiyo Karen alimposti wallpaper wake jamani. Kwa hiyo kumbe hapa kuna ukweli. Penzi kumbe lipo toka mwaka 2020. Ni vile tu wambea walikuwa hawajasanukia. Sasa baada ya Karen kusemekana kwamba ni mjamzito, ndipo ambapo watu sasa wameanza, oh kumbe nini nini, kwa sababu hata comment hizi siku zilikuwa nyingi, watu wakaanza kusema wallpaper wako tena, mbona hata yani inakuwaje? Lakini comments zikawa zinasema kwamba no, hawa wawili hawa wapo kwenye mahusiano, wapo kwenye mahusiano. Zilikuwa ni story tu kwa sababu amekuwa kimya na Diamond amekuwa akisema yuko single muda mrefu, na hata akionekana na mtu tu anasema jamani hapana, sio mtu wangu, mimi niko single. Sasa kama yuko single na huyu binti babake alimwambia ampelekee watu wazima, mbona Diamond sio mtu mzima? Diamond mbona ni kijana? Kwa sababu katika moja kati ya interview ambazo aliwahi kufanya baba yake ambaye ni Captain Gardner aliwahi kusema kwamba yeye anatamani binti yake aolewe na sugar daddy, mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye hatomstresi binti yake, atamhudumia, atamjali na hatokuwa na ving'asti wengi wengi nje, tofauti na vijana. Karen alipoulizwa akasema yeye yoyote atakayemridhia atampelekea babake. Ile itakuwa tu ilikuwa ni kauli ya kuzungumza vile. Sasa mbona Diamond Platnumz ni kijana, au huyu ndio Karen amemridhia, kwa baba atakubali matokeo? Karen amekuwa si mtu wa kuposti posti siku za hivi karibuni, amekuwa ni mtu fulani hivi mkimya katika Instagram page yake, na hata akiposti anaposti tu vitu watu wanasema nusu nusu. Si unajua tena wajuzi wa mambo wanasema hapana, we binti, si tunakujua vizuri, ungeposti picha picha. Nikipita katika Instagram page yake, posti ya mwisho ame show love katika ngoma ya Lina ambayo imetoka, ndo ameposti, na kuna video mbalimbali amekuwa akiposti yuko jikoni, na anakuwa kabisa ana nguo tu za kawaida ambazo kama angekuwa mjamzito zingeonyesha, lakini watu wanasema hapana, wewe una ujauzito, hizo video unazoposti ni za muda mrefu, tunajua kabisa una ujauzito wa Simba. Sasa Mwijaku ametoboa siri. Tunafahamu kwamba Mwijaku ni familia ya Clouds, na huyu Karen tunaweza tukasema kama vile ni mtoto wa Clouds. Babake anafanya kazi pale muda mrefu, watu wa pale asilimia kubwa watangazaji ni kama maanti zake na baba zake wadogo. Kwa hiyo Mwijaku anaweza kaa kama baba mdogo. Kwa baba mdogo ameamua kumuumbua binti yake na kutoa taarifa kwamba binti yake ni mjamzito, ana ujauzito wa haramia. Sasa sijui kwa nini anamuita Diamond Platnumz haramia, mimi na tufahamu, lakini hicho ndicho ambacho Mwijaku alikiandika na kutoboa siri kwamba Karen ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje. Mimba haijifichi. Mimba kama ipo utaiona. Yaani mimba haingii ndani, inatoka nje. Na kama ni mtoto wa Diamond Platnumz itajulikana. Hamisa alianza hivyo, akawa anakataa, anaficha, anaficha. Hatimaye ukweli ukawekwa wazi na mpaka akaja kudai child support. Kwa hiyo sio mbaya, hata yeye pia ataonekana kabisa kwamba kama ni wa Diamond Platnumz waga vina mwisho. Mwisho wa siku utaanza kusikia oh my baby Simba Lion sijui nini nini, vitu kaa hizo zitaanza. Kwa hiyo tutajua tu kweli mbivu na mbichi ziko wapi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambazo zime make headline, nikaona si mbaya niweze kukupatia na uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Fat. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe tu uweze kusubscribe YouTube channel yetu. Kuna mambo mazuri makubwa yanakuja